Maajabu ni mengi sana na sidhani kama dunia itamaliza maajabu, labda mpaka pale itakapofika mwisho. Sasa kuna hii hoteli ambayo ipo Marekani, yenyewe inaitwa Red Roof Inn. Hoteli hii imeunda vyumba maalum vya kifahari, ila ni kwa ajili ya kujiua. Sasa hivi vyumba maalum ni kwa ajili ya kifo tu. We kama unajisikia kwamba maisha yako unaamua kutaka kujiua, basi wametenga hoteli ambapo ukifika pale unalipia gharama zao, then unaingia unajimaliza. Sasa kwa wale ambao wameshakata tamaa ya maisha, ukifika pale chumba hicho kinakodishwa kwa kiasi cha zaidi ya dola 40 ambayo ni sawa na shilingi 94,280 za Kitanzania, na ikiwa katika eneo la Cincinnati, Sharonville, 2301 Sharon Road. Baada ya kumaliza malipo, mteja hulala akiwa na silaha mbalimbali ikiwemo bastola, visu vya ukubwa tofauti, bafule ni shoti ya umeme, lakini vile vile pia hukuta kamba iliyoandaliwa kwa ajili ya kujinyonga. Wewe sasa kama ni mteja unachagua ujinyonge kwa staili ipi sasa, kutokana na wewe jinsi ambavyo unaona iko sahihi. Sasa kuna huyu mkurugenzi mwingine, yeye ni kutoka hoteli ya Messier, anaitwa Jeffrey Connelly. Ameeleza kuwa wao wana vyumba maalum kwa ajili ya kujinyonga na ni kutokana na mahitaji ya mtu. Kuna aina mbalimbali, lakini sasa ukiwa unataka kujitoa uhai wamerahisisha zaidi wao, unajua kwa haraka bila kuwa na uchungu, yani bila kusikia chochote kile. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba watu wamekuwa wakienda kwenye hoteli hiyo na kupata huduma na kukodi chumba hicho na then kufanya kilichowapeleka humo. Sasa ni vyumba maalum kwa ajili ya kujiua, kwa hiyo wakifika mle wanatimiza lengo lao. Ni huduma ambayo inapatikana huko Marekani katika hoteli inayoitwa Red Roof Inn, na ni hoteli katika hoteli za kifahari na vyumba ni vya kifahari, lakini kinachoendelea humo ndani wameruhusu ile hali ya moyo, hakuna kujificha ficha. Ukienda mle unajua tu tayari huyu ameenda kujiua. Kwa hiyo ukishamaliza wanakuja wanachukua mwili wanautoa. Hizi ni updates kupitia EMP Digital. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini vile vile pia share na wengine waweze kupata taarifa kama hizi.